Haya, kwa wewe ambaye ndio kwanza umefungua luninga yako au ndio kwanza umekuja kukaa kwenye luninga yako, kipindi ni Minibuzz na mada ambayo tunaanza moja kwa moja ya kwanza, je, tunakula kushiba ama kwa kuzingatia afya zetu? Ninao wananchi, niseme wa Tanzania, niseme ndugu zetu, jamani, wajumbe, abiria wetu, jamani, za kazi.
Wajumbe wetu leo hapa
Nzuri.
Mbona mmejibu kinyonge jamani?
ndio anaenda, umakini umezidi.
Wakati tumetoka kwenye mapumziko kidogo, kwa lazima tuwe tumechangamka, tuna nguvu kabisa leo. Eti mama, kuna mambo mengi sana ambayo kama binadamu lazima tuyafanye ili tuzidi kuwa na afya, ili tuzidi kuishi. Niseme kwa mfano mambo gani?
Tunahitaji tuwe watu wa kufanya mazoezi.
Kufanya, mama anasema kufanya mazoezi hapa.
Mi labda niende kwenye mada.
Sauti
Huyu anasema anaenda kwenye mada. Haya, twende kwenye mada moja kwa moja.
Mi naona vyote vina umuhimu, unaona, kwa sababu bila kula huwezi kutengeneza nini, huwezi kutengeneza afya. Kwa hiyo lazima tule ili tutengeneze afya.
Je, kila tunachokula kinatutengenezea afya? Ndio swali.
ama anapachika tu
Eti baba,
Hapana.
tunafahamu kwanza makundi ya vyakula.
Makundi ya vyakula naweza kuyafahamu, lakini yani inabidi ule kwanza, kwa sababu ukisema ule kwa kufuata afya ni gharama, kwa sababu kuna mwingine uwezo wake wa kula anakula, lakini hawezi kupata matunda ambayo yanaambatana na afya hiyo. Kwa hiyo inabidi ale tu ashibe.
Kwa Tanzania hapa kwa kweli tusiwe waongo, maanake hapa kuna aina mbili za familia, kuna familia bora na familia za kawaida.
Ehe.
Kwa familia za kawaida kwa kweli tunakula ili tushibe, kinachopatikana ndo kinacholiwa. Lakini zile familia bora una uwezo wa kupangilia kwamba leo kuna matunda, kuna mboga za majani, vitu vyote vinavyohitajika unaweza ukapanga ratiba na ikakubalika. Lakini kwa familia zetu za kawaida, kukicha ukipata ugali na maharage leo, jioni saa nyingine ni huo huo, kesho ni huo huo, mradi watoto washibe.
Twende tupate maelezo kuhusiana na vyakula maalum au niseme makundi ya vyakula muhimu ambayo tunahitaji kula kwa ajili ya kutujenga miili yetu.
kwenye samandani.
Twende kwenye zamandani.
Wakati wa kula katika mwili wa binadamu tunahitaji virutubisho ambavyo hivi virutubisho vinatokana na vyakula ambavyo viko kwenye makundi matano. Makundi yenyewe, tuna kundi la kwanza ambalo ni wanga, ambako tuna vyakula kama wali, tutapata mihogo, tutapata mtama. Alafu pia tuna kundi la pili ambalo ni protini, ambao kwenye protini tunapata vitu kama nyama, samaki na kunde kunde, zile jamii za kunde tunazipata kwenye hilo kundi la protini, na hii protini inatusaidia kujenga mwili. Tuna kundi la tatu ambalo ni vitamini. Vitamini huwa inasaidia kulinda mwili, na kwenye vitamini tunazipata kwenye matunda na mboga za majani. Tuna kitu kinaitwa mafuta ambalo ni kundi la nne. Hili kundi la nne la mafuta linatusaidia kuulinda mwili au kuupa mwili nguvu na joto. Hili kundi la mafuta utapata vyakula ni kama siagi, utaweza kupata ile siagi ya ng'ombe ambayo tunaita jibini kwa kitaalamu. Pia unaweza ukatumia nazi, nazi pia tunapata mafuta ambavyo ndio viko kwenye kundi la nne la mafuta. Ukizidisha wanga zaidi unapata madhara, ukizidisha protini unapata madhara. Ndio maana tunasema lishe unatakiwa mlo uliokamilika. Wataalamu huwa tunashauri usile chakula kizito sana usiku, kwa sababu usiku mara nyingi tunakuwa tumepumzika. Na kwanza tunashauri mlo wa usiku ule walau masaa 3 kabla hujaenda kupumzika, ili kiwe kimefanya kazi. Kama ni kumeng'enywa, kimemeng'enywa vizuri ili uweze kupata usingizi wako mzuri. Kwa siku kwa hapa Tanzania tuna milo mikuu mitatu. Tuna mlo wa asubuhi, mlo wa mchana na mlo wa usiku. Sasa mlo wa hapo katikati kwa wale wenzetu walioendelea wanaweza wakawa na visnacks. Unakuta saa 4 labda akapata glasi ya maziwa, saa 10 labda akapata vitu vidogo vidogo vya kutafuna. Lakini kwa Tanzania tuna milo mikuu mitatu. Maji ni muhimu sana. Tukiangalia 80% ya damu ni maji. Kwa yale maji yanakufanya kwanza mwili unawiri, ustawishwe na pia kukua kwa mwili. Soma kuna wenzetu wanakuambia kunywa maji kabla ya kula. Wengine wanakuambia kunywa maji na chakula, wengine wanakuambia kunywa maji baada ya kula. Kwa hiyo maji yanahitajika muda wowote regardless umekunywa kabla au umekunywa baada ya kula. Kwa sababu maji nayo yana sehemu yake.
Haya, tumeona kwamba miili yetu inahitaji makundi matano ya vyakula, yani kwamba ndio muhimu ili kujenga mwili Masai, na kila aina ya chakula ambayo tunatakiwa kula Ina kazi yake.
Ndio sana. Inaenda inashirikiana na mwili.
Ehe, sasa tuulizane tu jamani, kwa maelezo ambayo tumeyaona hapa na tukikumbuka milo ambayo sisi tunakula, tumebaki tuna milo mitatu, lakini katika ile milo tunakula tu baba eti au kuna mambo fulani ya kiafya kwenye chakula tunayafuatilia?
Kama wenzangu walivyochangia ni kwamba Watanzania wengi tulio wengi kutokana na kipato chetu kuwa cha chini, ni kwamba wengi huwa tunakula ili kufanya tu mwili uweze kupata nguvu, tuseme, ili uweze kuishi, lakini ni wachache sana ambao wanakula ili kuweza kujenga mwili, kwa maana ya kwamba wanazingatia milo yote, yani ya kwamba wanaangalia protini, fati, wanga.
Pata wanga.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kikubwa zaidi nafikiri kipato cha Mtanzania ndio shida.
Mama, labda niulize, kuna madhara yote ambayo niwahi kupata kutokana na kula tu kushiba basi badala ya kujali afya?
Madhara yapo, japokuwa huyapati kwa muda ule ule, lakini bila shaka madhara yapo. Kwa kufuatilia mlo mmoja kwa wakati wote, lazima madhara yapo. Lakini madhara kwa vile hatuyapati siku hiyo hiyo, hata mbele ya safari huko baadaye tunavyoyapata tunakuwa hatujijui. Lakini sio kwamba kila Mtanzania anajua kwamba mlo kamili ni hivi, ni hivi, ni hivi, ila tunashindwa kutokana na ile hali.
Unakuta kuna mtu mwingine kutokana na kipato chake anaacha nyumbani shilingi 5,000. Sasa ukiangalia mlo huo kuanzia asubuhi, mtu ana watoto wanne. Na wale watoto wanne asubuhi unakuta labda anatumia na lazima asubuhi kila mtoto ampe shilingi 500 aende shuleni. Pale inabaki shilingi 3,500. Mama apange kuanzia asubuhi hadi jioni. Na ukipiga mahesabu katika mlo, mchele nyumbani hakuna, lazima mama aende akanunue. Unga nyumbani hakuna, lazima mama aende akanunue. Vitu vyote ni vya kununua.
Kuna mtu asubuhi ya leo ameamka hajapata chai. Sasa kuna mtu mwingine ana watoto, labda unakuta na watoto watano, kipato chake ni kidogo. Aidha labda ni mtu wa kwenda. Kuna wengine sasa hivi wanafua nguo kwa watu, labda analipwa shilingi 2,000. Wanaume wengine ni walevi, anamwachia mwanamke shilingi 3,000 na watoto watano. Sasa ile hela inabidi ya bajeti apike chakula cha moja kwa moja, aidha makande kwa maharage mpaka jioni. Kwa mfano sukari sasa hivi ni 3,000 au 4,000. Kuna mtu ameamka asubuhi au mtoto ameenda shuleni hajanywa chai. Kwa hiyo sasa hata hiyo 5,000 hata kama utabajeti namna gani, 5,000 inaweza isitoshe mpaka jioni. Kwa kuachiwa 5,000.
Kweli.
Hiyo 5,000 ukiachiwa, kwa mfano wewe una familia hata ya watoto watatu, utaibajetije na jioni wapate chakula cha jioni? Na ndio hiyo hiyo umeachiwa.
Watoto wanaamka asubuhi, wanaamka na uji wa chumvi ule. Wanakunywa uji wa chumvi asubuhi.
Lakini kwani uji hauna faida kwenye miili yetu?
Sawa, una faida.
Uji ndio wanga, tunarudi kwenye wanga.
Lakini yote wanakula kutokana na kipato.
Mchana upajika tena wanga.
Umeshaona, sio kwamba umekula kwa kupenda. Unajua kuna kile kitu unakula kwa kukipenda. Lakini sasa wale wanakula kutokana na shida. Alafu mazingira yenyewe watengeneza ule uji sio mazingira mazuri. Kitoka hapo mtu anachemsha makanda, hayana maharage wala nini.
Wanga.
Sawa. Yanatiwa chumvi tu. Kutokana na baba salio unakuta baba ameacha shilingi 2,000. Sasa mama akaangalia 2,000 nitafanya nini? Inabidi achemshe makande haya aliyo leo mpaka kesho asubuhi au kesho mchana tena. Yaani kuanzia leo mchana au asubuhi mpaka kesho tena muda kama mchana tena kama hivi. Jioni ndo afikirie labda je, watakunywa tena uji au itakuwaje? Kwa hiyo yote yanatokana na kipato.
Tumejifunza nini baada ya kuangalia maelezo kutoka kwa mtaalamu wetu, lakini pia kutoka kwa sisi wenyewe ambao tumechangia?
Tumejifunza kwamba katika hayo makundi ya chakula tunaweza tukajipangilia, leo ukala protini, kesho ukala vitamin, kesho ukala vyakula vya kutia nguvu. Kwa hiyo unaweza kujipangilia kwa kiasi kidogo hicho ulicho nacho, mtu unaweza kula.
Nimeangalia kwa upande wangu jinsi ambavyo ilivyokuwa unasema kwamba unabadilisha chakula, leo unapanga hiki, unapanga hiki. Unajua mfano unapoweka kama leo unakula ugali, ukisema kesho upike wali, ina maana unajua kuna mtu anakula ugali kidogo, wali anakula mwingi zaidi. Na inategemea na familia yako ikoje. Ukisema wabadilishie chakula, ina maana ile bajeti ambayo umepanga itazidi. Umeona? Kwa hiyo mtu anakula wali mwingi zaidi na ugali anakula kidogo kulingana na yeye. Kwa hiyo nafikiri kwamba mimi kwa maoni yangu ni kwamba kwa sababu mtu anaweza kula chakula kimoja hiko hiko, yani hapati madhara yoyote, kwa sababu inategemea mtu anaweza kuwa akala vingine hivyo vyote ambavyo vinaweza vikamletea afya na akawa bado na madhara.
Madhara yapo, sema ndio hatuyapati kwa haraka kama vile ambavyo tuna. Au saa nyingine unaweza ukaumwa, unapata maradhi, unashindwa kujua ni kwa sababu ya mlo hafifu ambao unakula.
Inakuja taratibu.
Yaani hiyo ipo.
Kwa sababu mimi nazungumza hivyo kuona
Lakini kwa watu ambao wanaokula kwa afya amepangilia, unakuta pia hata maradhi kumshambulia sio sana.
Inachelewa hata kuumwa ile. Inachelewa.
yani ni hivi, kwa sababu sisi wengi tumetoka sehemu za mikoani, umenielewa eh? Tunatoka sehemu za mikoani.
Watu wengi wanakula sana vyakula ambavyo ni vya kumpa, yani vya kumfanya apate nguvu tu akafanya ile kazi. Sasa unakuta tangu muda huo ameshazoea kula hicho chakula, na bado hata kama atapata madhara, lakini kwangu mimi hilo siliamini kwa sababu ni jambo la kinani kisayansi zaidi. Umeona, mimi ninaamini hicho hicho ambacho mimi nimetokea kijijini tunakula hivyo hivyo na tukaweza kumudu tukaishi hivyo na wazazi wetu walikula hivyo, ni ugali tu.
Lakini ukisema kijijini, tukisema hapa tufuatilie watu wanavyokula kijijini, wanakula kwa afya zaidi.
Eh,
Mimi sisi kwetu sisi anakula nyama na nyama mbafu ya mafuta hii na
Kuna
wali ya wali unauzwa,
sasa tukiteremsha hiyo tuna
kwa mfano vijijini kuna watu wanakwenda kuvua vidagaa, visamaki kwenye mito. Tuna mboga za majani, kuna watu wanakula magimbi, kuna watu wanakula mihogo. Kwani mhogo shilingi ngapi? Hebu fikiria hapo umekula vyakula vya aina gani? Mboga za majani tunalima wenyewe, matunda ndo kabisa vijijini. Uongo jamani?
mpaka mua iko mua, mtu anakula mua.
Hey, tumshushe mtu Masai.
Ngoja tateremsha abiria, alafu mada yetu inaendelea.
unategemea kijiji.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Kubwa tulichojifunza kutokana na kipindi, labda kutokana na mahojiano hapa, nimegundua kuna makundi mawili ya watu ambao kuna wale ambao hawafahamu umuhimu wa makundi ya vyakula. Kwa huenda ikawa yeye anakula chakula cha aina moja au anahisi ya kwamba anabadilisha, lakini anachopata ndani ya mwili ni kile kile, kwa kuwa yeye hafahamu ya kwamba ni kila makande ndani yake kuna maharage na mahindi ambayo ni wanga. Kesho labda tena anapika wali na maharage, bado anakula wanga.
Kesho ugali na maharage.
Umeona, kesho ugali tena labda na kunde. Kwa anakuta anakula aina, anahisi anabadilisha, lakini anakula chakula cha aina moja bila kufahamu. Kwa hiyo hapo ni elimu ya mlo kamili. Lakini kikubwa zaidi mimi ninachokiona ni uchumi. Uchumi ndio unachangia kwa asilimia kubwa sana. Kwa maana uchumi wa mtu tukisema anatakiwa ale kiasi, atumie gharama kiasi gani, tulijaribu kuchambua, lakini nimeona mnachambua sana individual. Lakini ukienda kama familia, ukiangalia pale mama au mimi binafsi na familia labda ya watoto watatu au wanne, mama na mimi na msichana wa kazi, ni watu karibuni sita hao, ambao kwa haraka haraka, yani angalau waonekane na wao wamekula, wapo katika ulimwengu, 15,000 hiyo kwa haraka haraka. Uki times 30 maana yake ni 400,000 na kitu. Sasa ukiangalia mishahara mingi ya Watanzania wa kawaida, yani amepata mshahara mwingi 500,000. Kwa ukitumia hiyo 450,000, maana yake hapo hujanywa soda, hujavuta sigara, hujafanya kitu kingine cha dharura. Kwa hiyo ndio maana tunaposema uchumi mdogo tunaangalia hivi.
Nijifundisha kitu moja. Nikikuwa huku mjini sasa, naanza kujua chakula jinsi ya kukula. Kama leo nakula muhogo inawekwa nazi. Kesho nikiamka nakula chakula kingine. Sikuwe kila siku nakula hiyo hiyo hiyo.
Chakula kimoja ya.
Nambalidiza kumbe hajabadilika. Ndio.
Kwa hiyo kuna umuhimu mwili wa binadamu ili mtu awe na afya njema. Kuna vyakula ambavyo vinatuongezea mwili, kuna vyakula ambavyo vinatukinga, kuna vyakula ambavyo vinatuongezea seli na kuna vyakula ambavyo vinajenga mwili. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia vyakula gani vya muhimu kula.
Ndio.
Kuna makundi yamewekwa, angalia uwezo wako, angalia chakula gani ambacho unaweza kununua, kwa sababu kuna mtu anaweza akala wali ni ghali, kala wanga, atakaye kula muhogo bei rahisi, wote tumekula wanga.
Na amekula wanga.
Kwa hiyo ni muhimu kuangalia aina za vyakula ambavyo tunakula.
Na ndio, na ndio. Na mapunda pia na ati mapunda matunda tusisahau hiyo, ni lazima tukule. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, tupa maneno yako hapo. Kama unataka na wewe kufundisha sisi namna ya kukula chakula ya mpangilio, weka hapo na sisi ukiwa unatuongezea maneno. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ratiba yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Enda tupa macho yako kule Instagram, andika Minibuzz TZ, unatupata pale. Umeona kazi? Alafu natupia wewe mpira sasa. Maliza.
Ukinitupia mpira mimi nawapeleka kupumzika ili turudi tukuingia katika mada yetu ya pili.